J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo, uko poa?
Yes. Ah, poa sana. Niko poa. Mimi jina langu naitwa MC Petit we. We jina lako na?
Kutoka kule Kongo. Ah, nawapenda Kongo.
Jina lako? Kweli umenipata, niko single. Ngana zana moto tena.
Sawa. MC, unaonaje klabu yako ya Simba hivi sasa?
Naiona kizuri sana. Na sio hata mimi, hata timu ambayo tumecheza nao wenyewe wamefurahi. Sasa hii ndio mamachi ambayo tulikuwa tunataka.
Kocha Robertinho, mfumo wake na jinsi anavyocheza
Kizuri sana.
kizuri sana.
Direct football ndio football ya kisasa mwenye duniani. Timu ambayo ukipata mpira basi unakimbia mbele. Simba tutafurahi sana, tutafanya kizuri sana. Sasa tumepata mwalimu ambaye anajua football. Sio unapiga mapasi mengi alafu ndani ya eneo yako.
Unapiga mapasi mengi ndani ya eneo lako, unamaanisha nini?
Kama matimu mengine inakuwa inacheza zaidi mwenye eneo wake. Kwa hiyo inachelewa kupata ushindi. Angalia timu gani hapa Tanzania huwa inapata ushindi wa goli mengi? Simba. Ndio maana ukiangalia leo hii watu ya Simba mwenye ligi au wapi, ikipata ushindi wa goli moja, watu ya Simba hapa nyewe majournalisti mnaona huwa wote wanalia.
Kumbe.
Lakini kuna watu ushindi wa goli ni furaha, kicheko na hata makazini hawaendi.
Unaonaje kiwango cha Mkongo mwenzio Enoch Inonga Baka?
Enoch Inonga Baka ni mchezaji ambaye huwezi fanisha na mchezaji mwingine yoyote. Kwanza ndo Kongole pekee hapa Tanzania anayecheza timu ya taifa ya Kongo, Leopard.
Hata Juma Shabani anaendaga.
Lini mama?
Juma Shabani aliitwa bwana.
Lini? Alitwa, alikatwa. Enoch Inonga Baka Varane yuko Leopard, anacheza Leopard. Sio unaitwa ucheze, anaitwa Leopard, anacheza Leopard, anaanza mwanzo mwisho.
Kwa hiyo yuko tofauti na Wakongomani wengine.
Tofauti, wengine wote wanaiga kwake. Wengine wote amuna hapa Tanzania ezana ba Kongole ebele, pano wa Kongo wengi. Ila mtu gani anacheza kama Inonga? Mtu gani anaitwa timu ya taifa wa Kongo?
Uliangalia mpira wa jana?
Niliangalia.
Unauonaje?
Ndo yale yale makosa ya kibinadamu.
Kivipi?
Bila makosa ya kibinadamu mtu akamati ushindi. Asa goalkeeper anatoa assist. Goalkeeper wa timu pinzani anatoa assist ili afungwe. Na ndio maana nikwambie kitu moja watu hawajui. Yanga imekataliwa na matimu mengine yote ya Afrika kucheza nao mechi ya kirafiki.
We, unatupa za ndani, mbona hatuzifahamu?
Ndio nakwambia wandani, matimu wote wamekatala.
Lakini anaongoza ligi.
Yes. Waliangalia tunataka machi wa kirafiki, ikiwemo Al Hilal. Tunataka machi wa kirafiki. Wakaangalia sasa hii timu ambayo Tanzania panao nani? Panao Simba, panao Yanga na matimu mengine. Wakaona sasa Simba tunajua ni kati ya timu tishio mwenye Afrika iko nafasi wa 11, 12. Hiyo timu nyingine mtu gani? Yanga. Wakakuya kuangalia mamacho yake. Ana history mzuri. Mtu mara ya mwisho kuingia makundi tu ni tangu miaka 20 iliyopita. 20 na kitu. Sasa unajipima kitu gani? Watu wasema oh, anaongoza ligi. Tukue kwenye ligi, mamachi aliocheza wa ligi. Wakiangalia kila match wa ligi magoli yao hayaeleweki. Sasa unajipima juu ya kitu gani? Kwa matimu wote wanaandika barua, tunaomba match ya kirafiki, matimu wote nakatala. Timu pekee ni moja tu ndio inakubali kucheza na Yanga Afrika.
Ipi?
Aigle Noir ya Burundi. Ndo kiwango yao.
We.
Ndo level wao.
Tuambie.
Ile timu ya Burundi ndo level wao. Hamuna timu nyingine wote Afrika. Angalia wanao mechi. Wiki ijayo tunaanza international. Mechi gani walicheza international? Friendly.
Nyie mmekataa kualika na nyie mlikuwa wenyeji hapa.
Sio level wetu. Simba angalia jinsi ilicheza. Tumecheza na CSKA Moscow. Timu ambayo ukiingia sasa hivi ilimfunga Real Madrid, inayo historia kizuri mwenye UEFA, walisema na Simba, waliangalia tuachana na Simba. History ya Simba iko namna gani? Wakaangalia timu ambayo inafanya kizuri mwenye Tanzania, mwenye Afrika, kubali kucheza nao. Iko nafasi mwenye wa 12, kubali kucheza nao. Kwa hata matimu mengine, hata Ibenge mwenyewe leo alisema hii ndio match nilikuwa nataka. Yeye mwenyewe, hii ndio match nilikuwa nataka.
Nimepewa machi ngumu, machi mzuri. Sasa sio unakutana na watu ambao hawaeleweki. Unakutana na timu ambao haikupi challenge. Sasa ni juu ya nini? Bora wankala kule kwao wafanye mazoezi, wanakula nyama ya ngamia.
Lakini mashindano ya kimataifa yanakaribia na nyie mnasafiri. Lakini mpaka leo watu hawaoni jezi mtaani.
Watakutana nao. Watakutana nao. Ni vitu vya kawaida.
Lakini mtaani anasema wewe jezi zako zinakuwa ndogo tofauti na ile, lakini uzi wa mtaani si umeuona?
Sasa ndio vitu ambao wanaangalia. Si tunawaza football mama. Si tunawaza football. Hatuwazi mambo ya nguo. Hiyo itakuya tu. Hivi kweli sasa hivi viongozi wa Simba waanze kukaa wanamuiza kichwa sasa manguo, Kuna watu sasa hivi wanaongelea manguo, wanaingia mwenye mgogoro. Tuache kwanza football. Master nanga football.
Mkubwa.
Uache kwanza football mkubwa, mkubwa.
Hebu mwite Isa, mwalike Isa hapa kwenye mazungumzo.
Eti mkubwa kweli yaka.
Yaka.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.